أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na vipindi vyetu vya kuisoma sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ili tuweze kupata mafunzo kutokana na maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kipindi kilichopita tuliuzungumzia mkataba wa dhulma, mkataba ambao uliandikwa na washirikina na ndani yake ulikuwa unahusiana na vita ya kiuchumi ili kuweza kuwarudisha nyuma Waislamu. Mkataba huu uliendelea kudumu kwa muda wa miaka mitatu, Waislamu wakiwa pamoja na Bani Hashim pamoja na Bani Abdul Muttalib walifungika na walitengwa katika upande ambao Abu Talib alikuwa akisimamia jamaa zake, au ilikuwa ni kijiji chake ambacho anaishi yeye na watu wake. Walifungika hapo Waislamu kwa muda wa miaka mitatu wakiwa wanapata adhabu kubwa sana, mpaka yale mashaka yalivyowafika katika shingo, mashaka yalivyowafika katika mshipa wa roho, mashaka walioyapata yalifika mwisho wake, ikawa hawana tena cha kutegemea katika chakula. Walirejea kula majani na kula ngozi za wanyama kutokana na njaa ilivyowashika. Wakati huo ukisikia sauti za wanawake na ukisikia sauti za watoto wanalia njaa, hawana cha kuingiza katika matumbo yao, hakuna kinachowafikia isipokuwa kwa njia ya siri. Hawakupata chakula, hawakupata mahitaji yoyote isipokuwa kwa njia ya siri, kwa sababu washirikina tayari ilikuwa wameamua kuyafanya hayo. Hawaruhusiki kutoka katika sehemu hiyo, manake tunasema wamefungika na wamefungwa na wametengwa. Hawaruhusiki kutoka kwenda kununua kitu chochote sehemu za masoko isipokuwa katika ile miezi mitukufu, miezi ya Hija, ndiyo ambayo walikuwa wakipata nafuu wakitoka kwenda kutafuta vyakula, kwenda kutafuta mahitaji ya wake zao na watoto wao. Pamoja na hayo, washirikina walikuwa wakizidisha bidhaa, bei ya bidhaa walikuwa wakiipandisha mpaka ikawa Waislamu hawana uwezo wa kuvumilia wala hawana uwezo wa kununua bidhaa hiyo kutokana na ughali wake. Imekuja katika kitabu Ar-Rawdul Unuf, anasema kanat as-sahabatu idha qadimat 'irun ila Makkah wa ya'ti ahaduhum as-suqa liyashtari shay'an min at-ta'ami qutan li'iyalihi fayaqumu Abu Lahab fayaqul ya ma'shara at-tujjar ghalu ala ashabi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hatta la yudriku ma'akum shay'a وقد علمتم مالي ووفاء ذمتي فأنا ضامن لأخسار عليكم فيزيدون عليهم السلعة قيمتها أضعافا حتى يرجع أحدهم إلى أطفاله وهم يتضاغون من الجوع وليس في يده شيء يطعمهم به ويبدو التجار إلى أبي لهب فيربحهم فيما اشتروا من الطعام واللباس حتى جهد المؤمنون ومن معهم جوعا وعريا. Anasema katika kitabu Ar-Rawdul Unuf, kanat as-sahabatu idha qadimat 'irun ila Makkah, kipindi hicho cha miaka mitatu ambayo Waislamu walitengwa na kufungika katika kijiji cha Abu Talib, ilikuwa masahaba wakitoka Kipindi ambacho misafara inakuja Maka, misafara ya kibiashara inakuja Maka, wakitoka masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, wayati ahaduhum suqa, na wakija katika masoko, mmoja akija katika soko, liyashtaria shay'an min at-ta'ami qutan li'iyalihi, ili apate kununua kitu katika chakula kiwe kama chakula cha familia yake. Fayaqumu Abu Lahab fayaqul, Abu Lahab alikuwa akijitoa katika mstari wa mbele na kusema, ya ma'shara tujjar, enyi wafanyabiashara, ghalu ala ashabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapandishieni bei hawa watu wa Muhammad, hatta la yudriku ma'akum shay'a, wapandishieni bei hata ifikie hadi wasiweze kununua kutoka kwenu chochote. Waqad alimtum mali wa wafaa dhimmati, na nyie mwajua fika utajiri wangu na mwajua uaminifu wangu katika kutekeleza ahadi. Fa ana dhaminun li akhsari alaykum, basi mimi niko tayari kuwa dhamana wa kuzilipa hasara zote ambazo mtazipata kwa kuwazidishia bei watu wa Muhammad. Fayaziduna alaihim fi sil'ati qimataha adhafan, hapo ndipo wafanyabiashara huzidisha bidhaa bei mara mbili yake, kuitikia wito wa Abu Lahab. Wanaitikia wito wa Abu Lahab, wanazidisha bei. Hatta yarji ahaduhum ila atfalihi wa hum yatadaghuna min alju'i, masahaba hawapati kitu cha kununua kutokana na ughali wa bidhaa zilivyokuwa. Mtu anarudi katika watoto wake na watoto hao wakiwa wanalia njaa. Walaisa fi yadihi shay'un yut'imuhum bihi, anarudi hali ya kuwa hana chochote cha kuwalisha watoto hao pamoja na kilio chao. Wayaghdu tujara ila Abi Lahab fayurbihuhum fima ishtarau min at-ta'ami wal-libasi, kisha hapo wale matajiri ambao bidhaa zao hazikutoka kutokana na ughali walioupandisha wanarudi kwa Abu Lahab. Abu Lahab anawalipa na kuwapa malipo ya faida zaidi kwa yale ambayo wameyanunua ili waje kuyauza, kisha hawakupata kuyauza kutokana na ughali wa bidhaa zilivyokuwa. Hatta jahida almu'minuna, mpaka Waislamu waumini wakafikwa na mashaka makubwa. Waman ma'ahum, na wale waliowafuata, kwa sababu tumesema hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini peke yake, bali wale Banu Hashim wote waliingia katika kundi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakilia njaa, wakilia hawana mavazi ya kuvaa, lakini hawana cha kufanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliomwamini na Banu Hashim na Banu Abdul Muttalib wakabakia katika hali hiyo mpaka pale Mwenyezi Mungu mtukufu alipotoa idhini, Mwenyezi Mungu mtukufu alipotaka kuwaletea saa ya faraja. Baada ya Mwenyezi Mungu kuamua kuwaletea saa ya faraja, akaingiza katika nafsi za washirikina hisia za huruma kutokana na undugu waliokuwa nao. Na katika washirikina hao alikuwemo Hisham ibn Amru wa Zuhair ibn Abi Umayya wal Mut'im ibn Adi wa Abu al-Buhturi ibn Hashim ibn Hisham wa Zum'a ibn al-Aswad. Watu watano hawa Mwenyezi Mungu aliwapa hisia za huruma kutokana na ujamaa wao waliokuwa nao. Akataka Mwenyezi Mungu auvunje mkataba ule wa dhulma kupitia mikono ya washirikina wenyewe. Mwenyezi Mungu anapotaka kuileta nusra huwanusuru waja wake waliokuwa waumini hata kupitia nguvu za washirikina. Kwa hiyo hata katika ulimwengu wa sasa, ikiwa tunaona Waislamu wenzetu wanazidi kutukandamiza, tusirudi nyuma wala tusikate tamaa, bali tumuombe Mwenyezi Mungu mtukufu, Allahumma ahliki adh-dhalimina bidh-dhalimin. Mwenyezi Mungu mtukufu, ewe Mola wetu wa haki, waangamize hawa madhalim kupitia madhalimu wengine. Kwa hiyo hizo ndio dua za kuomba katika kipindi kama hicho, na Mwenyezi Mungu akiamua kuileta saa ya faraja huileta hata kupitia Katika mikono ya washirikina. Watu watano hawa hawakuridhika na ile hali, na Mwenyezi Mungu akatia huruma katika moyo wa Hisham ibn Amr. Hisham ibn Amr akatoka akamfuata Zuhair ibn Abi Umayya akamwambia, radita an ta'kula at-ta'ama wa talbasa ath-thiyaba wa tankiha an-nisaa wa akhwaluka haythu qad 'alimta la yuba'una wa la yubta'u minhum wa la yunkahuna wa la yankihu ilayhim wa la yankihuna wa la yunkahu ilayhim ama inni ahlifu billahi an law kanu akhwala Abi al-Hakam ibn Hisham thumma da'awtahu ila mithli ma da'aka ilayhi minhum ma ajabaka ilayhi abada. Wallahi, alitoka Hisham ibn Amr akamfuata Zuhair ibn Abi Umayya na kumwambia, umeridhika Zuhair, ule chakula, uvae nguo, uoe wanawake na wajomba zako kule unajua fika wako katika hali ngumu, hawauzi wala hawauziwi, hawaowi wala hawaolewi. Wallahi mimi nakwambia, lau ingekuwa hali hii anafanyiwa Abu Jahal asingekubali hata siku moja. Na lau kama ungelimfuata Abu Lahab, Abu Jahal, ukamwambia kama haya tunayoambiwa sisi kwamba wale tuwafanye maadui tusiwape kitu, basi asingekubali hata siku moja na asingekuitikia. Kisha akatoka Hisham ibn Amr akamfuata Al-Mut'im ibn Adi akamwambia, umeridhika matumbo ya Banu Abdi Manaf wawe katika matatizo, wafe, waangamie, na wewe unashuhudia kwa jicho lako na umewawafiki Makuraishi kuungana kuyafanya hayo. Wallahi siwezi kuridhika na hilo. Kisha akatoka Hisham ibn Amr akamfuata Zum'a ibn al-Aswad akamwambia kama alivyomwambia Al-Mut'im ibn Adi. Kisha wote Mwenyezi Mungu akawajaalia wakaingia huruma, wakawa na moyo wa huruma, wakakaa kikao katika kupitisha makubaliano yao wa kuivunja ule mkataba ambao umepitishwa na Makuraishi. Na Zuhair akasema, mimi ndiye nitakuwa wa kwanza kuzungumza itakapofika asubuhi. Walipofika asubuhi, wakaenda katika mabunge yao yale ambayo walikuwa wanakusanyika washirikina kwa ajili ya kupanga mbinu za kuangamiza Waislamu. Zuhair akafikia kuizunguka Al-Kaaba, akafanya tawafu mara saba. Baada ya kufanya tawafu, akawaelekea watu na kuambia, wallahi enyi watu wa Maka, sisi tunakula chakula, tunavaa nguo, halafu Banu Hashim wanaangamia, hawauzi wala hawauziwi, na nyinyi mmeridhika. Wallahi mimi siwezi kukaa kitako chini mpaka mkataba huu wa dhulma uvunjwe. Abu Jahal akatoa sauti yake kwa kinywa alichopewa na Mwenyezi Mungu akamwambia Zuhair, umesema uongo, hayo uliyoyasema yote ni ya uongo, wala hatuwezi kukusikiliza wala hatuwezi kuuvunja mkataba huu. Zum'a akamwambia, wallahi Abu Jahal, wewe ndiye muongo mkubwa, na sote hatukuridhika kuandikwa mkataba huu. Abul Buhturi akatoa sauti yake kwa ushujaa na kusema, Zum'a amesema ukweli, na wala hatuko radhi na yaliyoandikwa katika mkataba huu, wala hatuyaungi mkono. Kisha akatoka Al-Mut'im ibn Adi akasema, Zum'a na Zuhair wamesema kweli, na yoyote ambaye atazungumza kinyume na haya maneno ya Zum'a na Zuhair na Mut'im ibn Adi, basi huyo ndo atakayekuwa mwongo. Tunajitenga kwa Allah kutokana na mkataba huo na kutokana na kilichoandikwa ndani yake. Abu Jahal, kama tulivyomtambua kwamba Abu Jahal alikuwa ni mtu mwenye akili na ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa ufasaha, lakini akili yake na ufasaha wake na ushujaa wake hakujua wapi autumie.
Aliutumia katika maasi, na mwisho akafa akiwa ni Firaun wa umma huu. Akasema Abu Jahal, hadha amrun qudiya bilailin, jambo hili, mkutano huu unaoyaleta haya bila shaka ulipangwa wakati wa usiku. Hawawezi kukurupuka watu hawa watano wakazungumza neno moja. Bila shaka walikaa kikao wakati wa usiku ili waje walifanye hili. Lakini Abu Jahal ikawa tayari ameshazidiwa nguvu. Abu Talib alikuwa amekaa pembeni msikiti wa Maka anaangalia hali inavyoendelea, na akiwa ni dhaifu hana cha kufanya. Akatoka Al-Mut'im ibn Adi akaielekea ile karatasi ambayo uliandikwa mkataba huu wa dhulma ambao ulidumu kwa muda wa miaka mitatu, ili apate kuuchana na apate kuuvunja. Lakini alipofika akakuta tayari mchwa wameshaula ule mkataba wote isipokuwa neno bismika Allahumma. Huu ndio utukufu wa Mwenyezi Mungu, na hii ndiyo hali ambayo Mwenyezi Mungu huwaangamiza maadui zake kisaikolojia, na ndiyo hali ambayo Mwenyezi Mungu huwaporomosha maadui zake kimaanawia. Ikawa hakuna njia nyingine isipokuwa ni kukubaliana na kuuvunja mkataba huo, na mkataba huo ukavunjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka na watu wake wakaingia katika jamii kama ilivyokuwa mwanzo. Anasema katika kitabu cha Ar-Rahiqul Makhtum, waqad ra'a al-mushrikuna ayatan 'azimatan min ayati nabawiyatihi, na washirikina hapo ndipo walipoziona ishara kubwa, walipoiona ishara kubwa ya utukufu na utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hivyo inabakia hali yao kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu mtukufu, wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir, na wakiona ishara hugeuka upande na husema huu ni uchawi tu unazidi kuendelea. Hiyo ndio hali ya washirikina. Kwa hiyo wakageuka, hawakuchukulia jambo lile kama ni jambo la kupata mazingatio na ni jambo ambalo linatakikana liwafanye wao waingie katika Uislamu, bali wakalichukulia jambo lile kwamba ni uchawi tu wa Muhammad unaendelea kufanya kazi yake. Na pamoja na yote hayo, mkataba ule wa dhulma hapo ndipo ulipofikia kikomo chake, ukavunjwa na Waislamu wakarudi katika maisha yao ya kawaida. Biidhnillahi taala, kipindi kinachofuatia tutaangalia baadhi ya durus na mazingatio, faida na mazingatio yanayopatikana katika hali hii tuliyozungumza. Kisha ikiwa tutapata nafasi, tunaweza kuzungumzia kisa cha kusilimu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, na wakati ukituruhusu zaidi tutazungumzia na kisa cha kusilimu Hamza ibn Abd al-Muttalib. Hadha wa sallallahu wa sallam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.